Sio nzuri sana kwa sababu niongee tu moja kwa moja kwamba Mary hatunaye sasa.
What? Mary?
Mary tulipoichoma ile sindano ya usingizi ndio ilimpelekea yeye kupata kifo. Kwa bahati mbaya Mary ameaga dunia. Naomba msilie, msilie kwa sababu hii ni kazi ya Mungu.
Hatuna budi kukubaliana nayo. Tumempoteza mpendwa wetu Mary. Nafikiri kila mmoja wetu ana huzuni na kila mmoja ameguswa na msiba huu. Hatuna budi kukubali matokeo.
Kweli. Ila jamani, nafikiria vipi na kufikia hatua hii hapa kuhusu Shokani ambaye ni mhusika mkuu sana katika hili jambo.
Labda naomba wasemaje?
Inabidi tuwe karibu naye tu sasa, sababu kwa wakati alionao sasa hivi ni mgumu sana. Inabidi tusimtenge huyo. Kwa kuwa tumeshamaliza japo baadhi ya matatizo, lakini inabidi tushikamane naye. Na kuhusu kifo cha Mary, mimi naona tusikijadili sana kwa wakati huu. Si kama mnanielewa ndugu zangu. Tusikijadili sana kifo cha Mary kwa wakati huu. Wakati huu ni wa kumpa faraja rafiki yetu, ndugu yetu. Hawezi kusahau kwanza yaliyotokea. Na si kutoa lawama zisizokuwa na msingi, na tutumie muda huu kumliwaza na kumfariji.
Ni kwa kila kitu ni cha wakati, lakini namuunga mkono kakaangu Henry. Naomba tusahau yote yaliyopita. Ni kipindi kigumu sana kwa kakaangu, lakini naomba uwe na moyo jasiri. Wewe ni mwanaume na naomba ukubaliane na hilo. Tutakuwa pamoja.
Sharukani, mimi na mimi tutakuwa pamoja mpaka tuhakikishe uko katika hali ya amani. Kwa sasa naomba upunguze mawazo, ondoa mawazo kabisa. Haya matatizo ya kawaida tu katika binadamu.
Maisha ya kila mwanadamu siku zote, kila mtu anapenda aishi kwa furaha na amani, asipate na tatizo hata siku hii.
Moja.
Labda nikuulize wewe, hivi wewe ukisikia labda mfano leo ukakamatwa unapelekwa jela utafurahi?
Sitofurahi. Wewe ule wako mtu anafurahi jela.
Mimi natoa mfano. Okay, mimi naamini wewe na Queen ni marafiki wakuu kabisa, tena wa muda mrefu, na vile vile naamini wewe na Queen mnahusika katika kifo cha Mary.
Semeni?
Ndio.
Ah, mimi sihusiki. Na wala sijui.
Okay. Najua leo mimi nimetoka muda sio mrefu kituo cha polisi. Nilikuwa nimefuatilia ile kesi yangu ya kugongwa na gari ambayo ilinipelekea mpaka kupelekwa hospitalini. Nimesikia ikiwa unatajwa jina lako pale polisi kwamba wewe unahusika katika kifo cha Mary. Kwa hiyo muda sio mrefu hapa utaanza kutafutwa, na sio kusema muda mrefu, hata sasa hivi naamini labda kuna process hiyo inafanyika uje ukamatwe.
Nikamatwe mimi?
Wewe si ndio Liva?
Ndio mimi.
Ndio wewe na Queen mnatafutwa. Yaani kuanzia sasa hivi wewe unaweza ukatiwa mbaroni. Ndio maana nimekuuliza hivi, utapenda labda mfano ukasikia kwamba leo napelekwa jela?
Ah, mimi sitopenda.
Okay, mimi nataka nikusaidie kitu kimoja, endapo utanieleza tu ukweli wako.
Rafiki yangu unajua mimi naingia matatizoni bila kutaka.
Ndio maana mimi nimekuja moja kwa moja kabla halijakutokea. Laiti ningenyamaza hivi ndio ungejikuta kabisa huko kitanzini na jeshi la polisi.
Unajua? Nakumbuka kuna siku moja Queen tulikuwepo mitaa ya nyumbani kwao. Ila aliniambia siri nisimwambie mtu yoyote. Siku hiyo ilikuwaje? Niambie Queen.
Shwari.
Maana ukiniita kwako wewe haikosaki maelekeo kutoka wewe.
Nimekuja muda wote.
Achana na hiyo mambo.
Unachelewesha.
Niambie karibu rafiki yangu kwenu.
Karibu, wewe si mwenyeji hujapazoea tu mpaka leo.
Hata kama.
Okay, karibu sana.
Ehe, niambie. Maana ukinitaka kwenu nyinyi lazima mpaka uwe kuna tatizo rafiki yangu.
Safi, ndio nataka nitoke. Hamna tatizo, yaani kuna heri tu. Sasa nikwambie Liva. Nilichokuitia hapa, kuna kitu nataka nikwambie.
Sasa unachokataa nini kwamba kuna tatizo?
Nisikilize.
Haya, endelea.
Kuna jambo nataka nikwambie Liva. Kama rafiki yangu, ninayekujali, ninayekuthamini sana, napenda ujue siri zangu za ndani pia. Mimi nafikiri unajua kabisa maisha yangu hapa katikati yalikuwaje, ugumu uliotoka katika maisha yangu na kila kitu. Lakini pia unajua kabisa kama moyoni mwangu kuna uchungu ambao umejifunga, kuna binadamu yote ambaye anaweza kaufungua. Na kutokana na hilo basi, nahitaji kumuua Mary.
Usemaje?
Ndio.
Ah, mimi issue kama hizo hata usinishirikishe rafiki yangu.
Lakini mimi si ndo naifanya.
Hata kama unafanya wewe, lakini ndio mwanzo kushirikiana. Ah.
Okay, nisikilize.
Najuta hata kuja rafiki yangu.
Usijali, ya kawaida. Nahitaji kumuua Mary Liva.
Ah.
Na mpaka dakika hii ninavyokuambia nina furaha moyoni mwangu sana kwa sababu Mary sasa hivi ni chizi. Anazunguka tu mitaani. Najua ndugu zake wanamtafuta wampeleke hospitali. Na kitu ambacho nakielewa lazima utampeleka kwa Dr. Kaisi. Hapo unavyoniona hapa, niko safarini naelekea kwa Dr. Kaisi. Nishampigia simu, kuna sehemu anisubiri. Naenda kuongea naye kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Sasa nakuambia kama rafiki yangu. Kitu ambacho nakuambia Liva ni siri sana. Unatakiwa unitunzie siri hii. Na ikatokea ukanisaliti, ukatoa siri kinyume na hapa, Liva, nanyofoka na roho yako.
Najuta hata kuja rafiki yangu kwa mambo kama haya. Yaani najuta singe hata kuungana nawe urafiki mtu kama wewe katili rafiki yangu. Poa basi baadaye. Kwa issue hizo rafiki yangu yani
Unaondoka?
ah. Nitafanyaje sasa ndio niendelee kukaa ninachokifanya hapa kitu gani?
Okay. Nafikiri unapenda kuishi. Unapenda maisha yako pia.
Naomba uitunze siri hii.
Ah, poa. Kinajua ndo hicho kuungana marafiki makatili ndo kama hivyo. Poa, baadaye basi tutaonana. Acha kunicheka unajua ushaniharibia kuna kila. Lakini kuwa makini sana rafiki yangu, sio kana ukaendelea hata kuniangamiza sababu mimi sikuhusika.
Usihofu, ndio maana mimi nimekuja kukuuliza ili uniambie ukweli niweze kukusaidia. Mimi wewe ni rafiki yangu mkuu sana. Wewe ndio uliyenipa matibabu baada ya kupata ajali ya kugongwa na gari. Kuna siku nilikuja hapa kukuulizia kuhusu kifo cha Mary. Wewe naamini ndio uliyempokea Mary, lakini ukashindwa kuniweka wazi kifo cha Mary kimesababishwa na kitu gani. Na katika utafiti wangu ama katika kufuatilia kule imebainisha na kupata ushahidi kuwa wewe ndio mhusika mkuu wa kifo cha Mary.
Mimi
Okay, nimeamini wewe sasa hivi ni adui yangu mkubwa sana. Sikutegemea kama ungeweza kuja kunifanyia hivyo. Umeamua kusababisha kifo cha mtu ambaye hana hatia yoyote. Kwa nini usingeniua mimi kama ulijua kwamba mimi ni makosa makubwa?
naamini hauko sawa.
Mimi niko sawa.
Hauko sawa.
Niko sawa, niko sahihi kabisa.
Wewe sio Sharukani yule ambaye mimi namfahamu. Wewe ni rafiki yangu kwa muda mrefu sana.
Okay. Sikiliza dokta. Ndio maana nimetanguliza kwamba wewe ni rafiki yangu, ila kuanzia leo wewe sio rafiki yangu. Kwa sababu naamini kazi uliyosomea wewe sio dokta wa kutibu watu bali ni wa kuua.
Sikiliza Sharukani. Sidhani kama una ushahidi na hicho unachokiongea. Mary alifika hapa mgonjwa kama wagonjwa wengine na alipokelewa kama ambavyo anapokelewa wagonjwa wengine. Sawa? Hivyo kifo cha Mary hakihusiani na mtu yoyote na hakuna mtu yoyote ambaye amesababisha kifo cha Mary.
Utasema hakihusiani.
Mary amekufa kama anavyokufa wagonjwa wengine. Sihusiki na kifo cha Mary mimi.
Sawa, pamoja na hivyo nilikuuliza swali kwamba katika hospitali yako wamekufa wagonjwa wangapi ambaye waliletwa kichaa? Hakupatikana hata mmoja, ila ni Mary pekee ndio aliyefia katika hospitali yako hapa.
Kwa
Okay, umedanganywa ama roho yako ambaye sio ya imani na ikawa na vishawishi wa kupokea kiasi cha pesa na kuamua kumchoma sindano ili afe. Okay, sawa. Ulichokifanya naamini kimekufaidisha katika maisha yako na katika kazi yako.
una ushahidi unachokiongea? Una ushahidi unachokiongea?
Nina uhakika asilimia zote kwamba wewe ndio umehusika na kifo hicho.
Sikiliza Sharukan. Naomba nisikilize. Hapa mimi niko ofisini. Sawa? Usitaki kujifanya mbabe kwenye ofisi yangu.
Haijalishi kwamba niko katika ofisi yako, ila uamuzi ambaye nitachukua mimi utajua mwenyewe. Umeshindwa kufuata taratibu za kazi na umeamua kukiuka taratibu za kazi.
Sikiliza nikwambie Sharukani. Kama umekosa cha kuongea hapa ofisini kwangu,
Naamini viapo vya kazi wewe kuvitendea kazi, ndio maana umeamua kufanya hivyo. Okay, naamini umechukua pesa kutoka kwa Queen ili ufanye mauaji ya Mary.
sijashiriki kwenye kifo cha Mary.
Okay.
Mary amekufa kama anavyokufa wagonjwa wengine hospitali. Wanaelewa? Hivyo basi uweze kunitisha na kuniambia chochote ambacho kunifanya wewe. Mimi nalindwa na sheria za madaktari.
Okay, mimi sikutishi. Najua mimi sikutishi, ila naamini ambacho nitakuja kukifanya kwako utakao kutafuta kwa muda mrefu sana. Hivi kwa nini umekuwa na roho ya ajabu kiasi hicho? Leo nathubutu kwenda kumpa hela dokta ili afanye mauaji kwa Mary. Kwa nini usingeniua mimi ambaye nilikuwa na makosa? Mary alikuwa na kosa gani? Kwa nakuwa na roho ya kinyama kiasi hicho? Okay. Naamini ulichokifanya wewe umefurahi katika maisha yako, ila nakuahidi mimi ni mwanaume, nitakufanyia kitu cha ajabu ambacho hujawahi kufanyiwa katika maisha yako.
Wewe. Sasa naomba tusitishane kabisa. Kila mtu maisha yake, naomba usinitishe. Usinitishie maisha. Nikwambie tu ukweli. Alipoenda Stella na ulisahau kweli.
Umeshachelewa.
Ndio hivyo yani.
Uliyemfanyia ni mwanamke mwenzio.
Nisikilize.
Mimi ni mwanaume.
Kile kitendo cha kunitoa mimi mimba na kumsaliti ni kujikalia makala yake. Sina muda kubishana naye kabisa. Labda kwa kifupi nikwambie jiandae.
Bila shaka yeye ni Queen.
Hujakosea, ndio mimi.
Mimi naitwa Dina, ni mtoto wa Mama Dina na ninakaa karibu na jirani, na nipo jirani na nyumba yenu pale nyuma. Mama yako na mama yangu ni marafiki,
Okay. Sasa nikusaidie nini labda?
lakini Queen, mbona unaonekana kama mtu mwenye mawazo?
Hapana Dina. Mimi nipo sawa tu.
Hapana, mtu mwenye mawazo mimi namfahamu na mtu ambaye hana mawazo mimi namfahamu. Yaani nakuona fika ni mtu mwenye mawazo. Kwa nini kinakusumbua?
Nipo sawa kabisa Dina. Kabisa?
Hapana, mimi nakuona fika una mawazo. Naomba uniambie, mimi sana mwenzio na ninao uwezo wa kukusaidia. Eti Queen, naomba uniambie nini kinakusumbua?
Dina, mimi naona tuongee siku nyingine. Mimi kuna sehemu naenda hivi hapa kwa rafiki zangu. Sasa nitafute sehemu siku nyingine tuongee zaidi. Leo siwezi kuongea chochote.
Si bora tungekaa tu hata kama ni pale tu ukanielezea nini tatizo. Si muda tu wa dakika ngapi tu wewe.
Unafikiri kwamba unaweza kunisaidia? Maana matatizo yangu ni makubwa sana Dina.
Nitakusaidia.
Okay, ngoja nikwambie, pengine unaweza kuja kwa msaada kwangu. Basi twende hapo ambapo kunafikiria tunaenda tukakaa tukaongea vizuri, sababu hapa ni njia hatuwezi kuongea vizuri kabisa.
Basi hamna shida, tafute sehemu tuongee.
Wapi?
Twende basi
Ah, twende.
kuwa dada yangu. Na kwa jinsi nilivyoongea nao, wanaonekana wote wawili wanajutia makosa yao. Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini nimeona haitoshi, na ndio maana nikaamua nije kukuelezea kile kilichojitokeza kati yao. Na nimeona hivyo wewe ndio utakuwa msaada kwangu dada yangu. Je, unawezaje kunisaidia juu ya hilo dada?
Usijali. Ili mradi umeniambia hili, niko pamoja na wewe. Na pia nakupongeza kwa kazi uliyoifanya.
Asante sana dada yangu.
Hili tatizo ni kubwa,
Tena sana.
na kukaa kusikiliza watu wawili wenye matatizo kama haya, kwa kweli umetumia ujasiri mkubwa sana. Kwa hivyo usijali, niko pamoja na wewe.
Tena sana dada yangu.
Yaani lazima tuhakikishe kwamba tunafikia mwafaka gani, na kwa sababu kazi umeshaianza, huna budi kuimalizia. Kwa hiyo kwa vyovyote hapa ni lazima uhakikishe kwamba kwa sababu umeahidi kwamba utawasaidia, ni vyema utekeleze hivyo. Kwa hiyo tutakuwa pamoja, usijali.
Nashukuru sana dada yangu kama utaweza kunisaidia hilo.
Usijali kwa hilo, tuko pamoja.
Sana nashukuru dada yangu.
Usijali.
Nashukuru sana dada yangu.
Usijali mami, tuko pamoja.
Nashukuru.
Poa.
Sharukani, mambo
Mimi nashukuru, niko poa kabisa.
mzima?
Mimi mzima, mzima.
Za siku mbili tatu.
Safi tu kwa jumla. Karibuni.
Asante. Sharukani, kama nilivyokuahidi kuwa nitatafuta muda wa kuweza kuongea mimi na wewe, na kama unavyotuona leo nimeamua kuja na dada yangu. Huyu ni dada yangu anaitwa Feti. Da Feti, huyu ndo Sharukani mwenyewe ambaye nishawahi kukuambia stori yake.
Karibu.
Nashukuru kukufahamu Sharukani.
Asante, na mimi nashukuru pia. Karibu sana.
Usijali.
Sharukani, unaonaje juu ya ushauri wangu tulioongea juzi?
Dina, kwa kweli ushauri wako ni mzuri na nimeupokea vizuri. Lakini kuna kitu kimoja labda nipende kusema. Ukizingatia huyu mtu amenifanyia ni kitu cha kikatili sana. Katika akili yangu siamini kama nitaacha hivi hivi. Mawazo yangu tu nafikiria tu lazima nilipe kisasi tu jinsi alivyonifanyia yeye. Ukizingatia huyu mtu ameshakuwa adui mkubwa sana katika maisha yangu. Hivyo kulipizia kisasi niko pale pale, siwezi nikabadilisha msimamo wangu.
Hapana Sharukani, usiseme hivyo, usifikirie hivyo. Kaa kwanza ufikirie ni jinsi gani uweze kuepuka matatizo. Hivi ukifanya hivyo hivyo utajiwekea katika hali gani? Na utakuwepo uko wapi sasa? Naomba usifikirie hatua, naomba usichukue hatua hiyo kwanza.
Haijalishi hivyo Dina, laiti ingekuwa ni wewe, naamini ungeweza kufanya hata hivyo.
Sharukani, nadhani ndio mara ya kwanza kufahamiana mimi na wewe, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Dunia hii tumeumbiwa matatizo. Ningeomba uachane na hizo hisia ambazo zinakutawala katika akili yako. Hebu tumia muda huu kufanya mambo yako ambayo yako mbele na sio tena kukaa na kufikiria kulipiza visasi. Naomba ujue kwamba aliyekufanyia hayo yote ni binadamu, na huwezi jua kwamba alikaa akafikiria kitu gani. Najua ni hisia ambazo zilimtawala, lakini pamoja na hayo yote, hem, jaribu na wewe kukaa na kufikiria vizuri kwa makini. Hujui kwamba unaweza ukajiletea matatizo zaidi. Utajiweka wapi?
Wewe umejiandaa kwenda jela?
Hivi ni kwa nini usiachane na hayo matatizo?
Na kwa nini uteseke Sharukani? Kumbuka kuwa ni wazo linalokujia mara baada ya kuwa ni majuto.
Mungu anasamehe 7 mara 70.
Hebu tafakari hilo.
Hivi kwa nini na wewe usiwe na moyo wa kusahau? Eh?
Nakuomba tafadhali. Huyu ni mdogo wangu na mimi ni dadake. Haina budi ya kushikana mimi na wewe kulitafakari hili vizuri. Nakuomba Sharukani. Sharukani, nakuomba utusikilize kwa makini. Nakuomba utuelewe.
Sharukani. Tunaongea na wewe. Eti Sharukani.
Sharukani, najua unateseka katika hili, lakini hebu jaribu kusahau kama ulivyosahau mengine.
Hivi na
Leo na kesho amini kuwa Mungu yupo. Ningeomba mpaka tunatoka hapa basi tuwe tumefikia mwafaka ya kwamba umesamehe na huwezi ukakaa tena kufikiria swala la kulipiza kisasi. Kila mtu ana mitihani yake na hamna mtu ambaye hana matatizo anayoyapitia. Hivyo basi limekufika hili, naomba ulisamehe.
Kama Sharukani anaweza akanielewa, naamini kila binadamu anapokosa anaomba msamaha na kusamehewa. Kwa hiyo ni kosa langu la kwanza, basi na imani atanisamehe. Sharukani, inanipasa niende nyumbani kwake ama nimtafute mahali popote pale ili niweze kumwomba msamaha. Sidhani kama kuna muda wa kupoteza. Bila shaka huu ndo muda wa kwenda kumwomba msamaha.
Dr. Kaisi, nimekuita hapa kuna kitu nataka niongee na wewe kidogo. Nataka unisaidie kuua.
Eh?
Ndio. Mimi najua sana kama Sharukani rafiki yako kipenzi na muda mrefu. Lakini pamoja na hayo, bado naomba unisaidie kazi hiyo.
Kwa hiyo mimi ni muue Sharukani?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Unamjua Mary? Mpenzi wake na Sharukani. Mimi nafikiri unatambua kabisa kama mimi na Sharukani tayari tushagombana, yani hatupo katika uhusiano tena. Sasa hivi yupo na msichana fulani hivi anaitwa Mary. Na mpaka muda huu mimi nina furaha sana moyoni mwangu kwa sababu huyo Mary sasa hivi ni chizi. Anazunguka tu mitaani. Sasa dokta, kitu ambacho nataka unisaidie ni kwamba Mary akiletwa pale hospitali kwako usimpe matibabu yoyote zaidi ya kumchoma sindano ya sumu.
Sikiliza wewe. Taaluma yangu hainiruhusu mimi kuua. Sijajifunza kuua. Hicho kitu ondoa akilini. Kamwe siwezi kufanya unachotaka kifanyike.
Kwani dokta, wewe una mashaka gani na mimi? Una hofu gani na mimi? Mimi nimekuja kikamilifu kwa sababu hii kazi hatuwezi kuifanya bure. Lazima nikulipe. Nitakulipa kiasi chochote cha pesa ambacho utakihitaji, lakini unifanyie kazi hiyo.
Hakuna kinachoweza kulipa uhai wa mtu. Maana yake kwamba huwezi kuulipa uhai wa mtu. Hivyo siwezi kuua.
Au unataka kuniambia kwamba usharidhika na mshahara wako unaopata mwisho wa mwezi?
Kabisa kabisa. Mshahara unaopata mimi nimeridhika nao na unanitosha.
Fanya hivi.
Nimeridhika sana.
Mimi nitakupa kiasi chochote unachokitaka. Kwa sababu hii siri itakuwa ni kati yangu mimi na wewe. Hakuna mtu ambaye anatoa siri hii nje. Na hapa nilipokuja nimekuja kikamilifu, sikuja hivi hivi. Dokta, hii ni kwa ajili yako. Kwa ajili ya kazi ambayo utanisaidia kuifanya.
Sihitaji pesa. Kwa sababu sihitaji kuua na siwezi kuua. Hivyo ungebaki na hizo pesa zako.
Una hofu gani dokta? Hapana.
Sihitaji pesa.
Dr. Kais, please. Naomba nikutakie kazi njema.
Sikiliza wewe.
Na naamini kwamba kazi yangu utaifanya kikamilifu zaidi.
Sikiliza Queen.
Kazi njema.
Ondoka. Safi, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Ah. Fresh.
Niambie.
Niko hapa muda mrefu sana. Nakusubiri wewe.
Sio mambo usafiri tena.
Anyway. Tuachane nayo. Unajua nini kimetokea?
Kuhusu nini?
Kila kitu ambacho tumefanya mimi na wewe sasa hivi kiko wazi. Sharukani anafahamu kila kitu. Hakuna kitu ambacho hakijui ambacho tumekifanya mimi pamoja na wewe.
Ametambua ndio. Kwa sababu hata mimi juzi nilikutana naye njiani, amenitoa maneno makali sana. Amenitisha na ameahidi kuniua kwa kitu ambacho nimekifanya.
Ameahidi kuua.
Yaani kabisa.
Sasa tunafanyaje ili kutoka kwenye hii dhahabu?
Hakuna cha kufanya.
Hii ni issue.
Ni issue sana dokta, lakini cha kufanya hakuna kwa sababu kama ni kitu tumefanya kweli. Kwani hatujafanya? Tumefanya na kitu.
Sawa, tumefanya kweli ili kujiokoa kwenye hii zahama tunafanyaje?
Hakuna cha kujiokoa dokta. Labda wewe zaidi ndio ufikirie ufanyaje jinsi ya kujiokoa. Sababu nafikiri katika muuaji aliohusika zaidi na mauaji ni wewe.
Hivi unachukulia tu kwamba ni issue ya kawaida tu ya? Issue simple tu. Yaani cha kufanya hakuna wakati tunajua kwamba tumeua. Tumetoa uhai wa mtu. Alafu unasema cha kufanya hakuna. Hii ni kesi na tutafungwa hii Queen.
Mimi nafikiri watu kama alivyo dokta. Labda wewe ndio uniambie labda tufanyeje? Kwa sababu wewe ndio unahusika zaidi na hii issue.
Sio mimi nahusika na hii issue, sema sisi tunahusika na hii issue, yani wewe pamoja na mimi tunahusika kwenye hii issue.
Wewe
Achana na habari zako za kitoto kitoto bwana, mambo ya kitoto. Tujadili vitu ambavyo vinaweza vikatoka kwenye hili janga bwana. Unarahisisha tu kwamba tuliache kama lilivyo. Tunafungwa eti.
Tufanyaje dokta? Tuache kama ilivyo kwa sababu kama kitu kimeandika kweli. Kwani hatujafanya? Hatujaua? Hujamuua Meli? Tumemuua yeye. Unataka kukataa kitu gani?
Okay. Sasa tunafanyaje?
Hakuna cha kufanya.
Queen, hebu kwa serious. Eh? Yaani hicho unataka kukifanya wewe, tambua kabisa kwamba jela ile wazi wazi tunafungwa, mimi na wewe tunafungwa.
Kwa hiyo wewe dokta, ngoja kwanza dokta. Kufungwa tu. Ulipokuwa unakula hela, unataka kuna kufungwa?
Ha.
Hela umekula au kwanza kuna kwenda jela? Mimi nafikiri dokta ni wahi sehemu unayoenda, ila kama nilivyokuambia.
Sikiliza nikwambie Queen. Inaonekana kabisa kwamba wewe issue unataka kuniachia peke yangu. Sawa?
Sina maneno dokta.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Hii kesi haitakula kwangu peke yangu. Ni lazima ile kwetu wote. Yaani itakula kwako na itakula kwangu.
Sikuachike. Sikuachike. Lakini zaidi si wewe. Ndio maana nakwambiaje, tusubiri tuache kama yalivyo. Tusiendelee kwa jaji tena haya mambo. Sababu umetokea kweli, kwani uongo?
Kitu unachokifanya ni kuniachia mimi hii kesi. Na mimi nataka nikwambie kitu kwamba hii kesi kuniachia peke yangu haiwezekani. Yaani ni lazima hii issue ile kwetu wote. Itakula kwetu sisi wote wawili. Itakula kwako na itakula kwangu.
Itakula kwako wewe muuaji, sio mimi. Ha?
Mimi muuaji. Queen.
Unajua muda sio mrefu kulikuwa na msiba ambao ulitokea Mary, ambaye alipata matatizo ya kichaa na kupelekwa hospitalini, kaenda kufia hospitalini. Unajua siku zote mgonjwa wa kichaa akipelekwa hospitalini alafu akafa muda mfupi ujao, ni kifo ambacho kilikuwa kinatatanisha. Sijajua chanzo ilikuwa ni nini, ila katika utafiti wangu nimegundua na kutambua kwamba Queen mwanenu anahusika na tukio la mauaji ya Mary.
Queen.
Nina uhakika na taarifa hiyo ama ugunduzi ambao nimeufanya mimi kwamba anahusika vipi. Mtoto wenu Queen ameamua kwenda kutoa kiasi cha pesa kwa dokta ili amchome sindano ili afe. Kaamua dokta akamchoma sindano ya sumu.
Ha?
Hivyo mtoto wenu anahusika kabisa na tukio hilo.
Queen kweli ana ujasiri wa namna hii jinsi alivyokuwa mpole na mtaratibu.
Nina uhakika na mtoto wenu Queen, wewe ndo unajua, lakini ujasiri huo ana na amefanikiwa kufanya hivyo.
Lakini Sharukani, kila kitu ambacho unakisema kipo sahihi kwako?
Mimi niko sahihi, ndio maana naambia nimefuatilia hilo moja kwa moja na kwenda kugundua kwamba hilo ndio lililofanyika katika hospitali hiyo ya wagonjwa wa kichaa.
Okay, sasa nisikilize vizuri. Mimi naomba kwamba hebu kwanza ushushe hizo hasira zako na hiyo jazba, alafu ili swala hili naomba utuachie sisi tufanye uchunguzi.
Pamoja na hivyo sawa, lakini naombeni niwaambieni kitu kimoja. Mimi naondoka hapa, ila tambueni muda wowote, saa yoyote nikikutana na mtoto wenu Queen, basi mjiandae kuokota mwili wake.
Ha?
Mimi naondoka.
Sharukani. Sharukani.
Mwache aende, mwache aende. Lazima ataongea hivyo kwa sababu ana hasira, lakini hawezi kufanya kitendo hicho.
Hapana baba. Kwa muonekano wako, yani lazima akutane naye atafanya kitu kibaya sana baba.
Hawezi kufanya, ana hasira tu, baadaye nafikiri itashuka. Lazima awe hivyo kwa sababu ni mpenzi wake ambaye aliyefanyiwa tukio hilo.
Hii baba jambo gumu sana hili.
Linaweza likawa gumu na pia likawa jepesi.
Asante. Sasa hizi mama.
Salama tu, habari ya kwako?
Habari yangu nzuri. Samahani, nakuomba kidogo.
Unasemaje?
Samahani sana mama. Unajua ujio wangu hapa kuna kitu kimoja nataka nikwambie juu ya mwana wa Queen. Najua alikuwa anatambua kwamba kulikuwa na msiba ambao ulikuwa unatokea wa Mary. Lakini katika uchunguzi wangu nimegundua kwamba mwanao anahusika kabisa na tukio hilo la mauaji.
Queen?
Nina hakika asilimia zote kwamba mwanao Queen anahusika kabisa na tukio hilo. Ameamua kwenda kumlaghai dokta kwa kumpa kiasi cha pesa ili dokta amchome Mary sindano ya sumu ili afe. Na naamini ameshafanikiwa kufanya hilo. Basi mimi nakuahidi kitu kimoja, subirini matokeo. Mimi naondoka.
Huyu chizi au nini? Queen. Hivi Queen mwanangu,
Abe mama.
hizi tuhuma za mauaji zinazoelekezwa kwako zina ukweli ndani yake?
Hapana mamangu. Naomba nieleweke wazi. Hizi habari ambazo tunazipokea pokea mitaani hizi za uongo. Sijahusika kabisa na mauaji ya Mary.
Sasa kwa nini kila mtu akutaje wewe Queen? Watu wengine hawapo? Yaani Queen una hakika na unalolisema kweli wewe?
Na uhakika siwezi kuongopa.
Shemeji, huyu mwanao Queen ataendelea tu kukataa hivi. Lakini Sharukani alikuja akanikuta mimi pamoja na Tino. Akatueleza kabisa huyu amehusika na hilo jambo, lakini yeye ataendelea kukataa.
Lakini ba mdogo kabisa wewe unaamini maneno ya Sharukani? Sharukani siku hizi sio mzima, yani ipo kama amechanganyikiwa.
Sikiliza Queen.
Tangu
Sikiliza Queen. Sharukani mimi namfahamu fika, ni rafiki yangu sana. Sharukani sio chizi. Sharukani yuko, yani akili zake ziko timamu na katufuata, akili zake ziko timamu, katueleza akili zake ziko timamu.
Yeah.
Kwa hiyo hili jambo mama, Muulize kwa makini sana mtoto wako. Queen kaja hapa tayari macho yamemtoka. Imemuuma sana na huyu kitu akakifanya.
Na huyu atakuja jutia. Wewe mwache tu afiche fiche tu hivi hivi.
Kwa hiyo mnamwamini maneno yake?
Queen.
Queen, Queen. Sisi ni wazazi wako, ni ndugu zako. Ni watu wako karibu sana. Sasa kama hamtaki kutuambia ukweli sisi, mbele ya safari itakalotokea hilo utajua wewe mwenyewe utakavyolisawazisha.
Queen.
Usije tena ukatuambia hapa sasa sijui kuna nini, kuna nini, kuna nini.
Queen.
Mimi sitakusikiliza.
Mimi ni babako mdogo. Ngoma hii umeanza kuicheza na utaimaliza mwenyewe.
Jamani, mimi binadamu, sina roho ya kinyama. Siwezi kufanya mauaji hayo kwa ajili gani mpaka nimuue Mary?
Sikiliza Queen. Mimi kaka yako naongea na wewe. Sema ukweli wako kama kitu kweli umekifanya. Usije baadaye kutokea puani sisi wote hapa hatutakuelewa.
Jamani, kama nilikuwa nimefanya hivyo ningesema ukweli, kwani nifiche?
Sema bwana. Haiwezekani kila mtu anakutaja wewe. Yaani watu wengine huko nje hawako, ni wewe tu. Yeah? Kila mtu anasema ni Queen, Queen.
Jamani, nasema sijahusika na mauaji ya Mary. Mbona unashindwa kunielewa? Eh?
Unaelezwa na ndugu zako unashindwa kusema.
Tena naombeni mnielewe wazi jamani. Mama, sijafanya unyama huo na sitakaa nikafanya unyama huo hata siku hii. Nieleweke wazi.
Wewe una hasira ndio mpaka unaondoka.
Queen Majuto mjukuu mwanangu. Majuto mjukuu.
Mdogo.
Haya. Umelikoroga utalinywa mwenyewe. Mimi simo.
Madamu amekataa, kwa hiyo tusisikitike sana. Sio kakataa. Kama ni kweli, kama ni uongo, yeye ndo anajua. Baadaye kitokea puani, mimi sipo. Naambia kabisa
Jamani, yani mtoto wa baba Queen huyu jamani, mwe.
Hii mbegu sijui ya wapi.
kwamba yeye hii swala ambayo kwamba je, anahusika kuhusu hii swala mauaji anakataa sana. Na alafu na kumtoa maana kabisa kwamba Shaukani inaonekana hana akili, yeye ndo ana.
Pale ninapotaja.
Habari zenu.
Mbona unatujia kwa fujo baba?
Sikiliza Mama Queen, nikwambie. Nishakwambia juu ya mwanao, matukio anayoyafanya. Nilikwambia kwamba amefanya mauaji ya Mary, hakuamini hilo. Okay. Kaona haitoshi kabisa, kaamua kwenda kumuua na tena Liva. Sijui mtoto wenu nimemfuga hapa kwa ajili ya kufanya mauaji, mimi hata siwaelewi kabisa.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Shaukani.
Naona ndio hilo ambaye mnamlea mtoto wenu kufanya hivyo.
Shaukani, kuna kitu cha
Yaani
No, hakika ninachokiongea ndio maana nimekuja kuwapeni taarifa kama
Queen ame wewe vipi wewe?
wewe mimi rafiki yako ujue. Wewe mimi rafiki yako.
huyu mtoto mnamfuga humu kwa ajili ya kuua, si ndivyo?
Hakuna maana hiyo, akili rafiki yako ujue. Usifanye fujo nyumbani kwangu basi.
Sawa, sikiliza.
Okay, mimi naona hapa ndio mnamlea na mmemfuga mtoto wenu kwa ajili ya kufanya mauaji. Okay, mimi siongee kitu chochote. Ila kitachokufuatia humu ndani ama ambaye kitafuatia pindi mtaokota mwili wake muda sio mrefu.
Nenda.
Mimi naondoka.
Nenda, wewe unakuja kufanya fujo kwenye nyumba za watu.
Sharukani, nimeomba tukutane hapa leo kwa jambo moja tu. Sisi ni marafiki na naona urafiki wetu unaisha. Urafiki wetu unapotea Sharukani. Kitu ambacho kimejitokeza kati yangu mimi na wewe kinanifanya mimi nikose amani, kinaninyima raha. Najua ni ngumu na itakuwa vigumu sana, lakini nimeshatambua kosa langu, hivyo niko hapa leo kwa ajili ya kuomba msamaha. Naomba unisamehe na naomba turudishe urafiki wetu pamoja na undugu wetu. Naomba turudi kama zamani Sharukani.
Naamini hilo ulifanya kwa kukusudia, sio kwamba ulitegwa. Naamini ulichokifanya ulikuwa uko sawa na uko sahihi. Naamini katika akili yako ulifanya kitu, sio kwamba kwa bahati mbaya. Mlikaa mkajadili mpaka mkafikia mwafaka na kuelewana kabisa na kuchukua majukumu ya kufanya hivyo.
Naomba nisikilize rafiki yangu. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Sikukusudia kufanya nini. Sikukusudia kufanya kile kitendo ambacho kimefanyika pale hospitali. Sijakusudia kumuua Mary, na wala haikuwa dhamira yangu mimi kufanya kitu kama hicho. Amini kwamba nilishawishiwa. Vishawishi vimeniingiza mtegoni. Nimeshindwa kuruka ule mtego. Nimeshindwa kujizuia kwa vishawishi ambavyo nilikuwa nimepewa. Sharukani, sikuwa na nia ya kufanya kile ambacho kilitokea pale hospitali juu ya yule msichana. Kumbuka mimi ni binadamu. Hakuna binadamu ambaye amekamilika. Anayeomba msamaha basi anastahili kusamehewa kwa sababu ameshatambua kosa lake. Lakini sasa ninatambua kosa langu Sharukani. Naomba unisamehe.
Sharukani, nakuomba msikilize mwenzio. Eh? Anaomba msamaha. Tafadhali naomba msamehe. Kumbuka kuwa ni rafiki yako watokea muda mrefu, mnajuana kwa mambo mengi. Japokuwa kumetokea tatizo kama hili, lakini amekuja leo anakuomba msamaha. Tafadhali tambua kuwa ni rafiki yako na ujue kuwa hakuna binadamu aliyekamilika, sote tuna makosa.
Feti, naamini hata kama ungekuwa na roho ya huruma kiasi gani, kwa kitendo walichokifanya wao, siamini laiti hata ungekuwa umefanyiwa wewe, siamini kama ungeweza kutoa msamaha kirahisi hivyo unavyofikiria wewe.
Ni kweli, lakini tambua kuwa ni tamaa za kibinadamu tu. Lakini amekosa, anaomba msamehe.
Kweli Sharukani, nimeshatambua makosa yangu. Tambua mimi ni binadamu kama ulivyo wewe, na hakuna binadamu ambaye amekamilika. Haya ni makosa kweli, mimi nakiri nimeyafanya.
Najua ni vigumu yani kumuelewa, lakini jaribu kusikiliza hicho ambacho anakuambia. Sharukani, please, nakuomba. Nakuomba Sharukani. Naomba msamehe Sharukani. Sharukani.
Naomba nisikilize.
Unataka kwenda wapi Sharukani? Kumbuka huyu ni rafiki yako, amekosa. Eh? Sharukani, naomba umsamehe.
Sharukani, nakuomba tafadhali.
Nimeshatambua
Okay. Mimi nimekusamehe dokta. Yameisha.
Nashukuru kwa msamaha wako.
Ila halina shaka. Nashukuru kwa msaada wako.
Hamna shida.
Umenisaidia sana.
Usijali.
Safi.
Nzuri. Habari yako?
Mzima, karibuni.
Asante. Vipi, unatoka?
Kuna safari naenda kidogo.
Sasa itakuwa na huku ndo magonjwa kidogo.
Karibuni ndani.
Ah, hamna, wewe tuna haraka, hata hapa tunaweza tukaongea. Sawa?
Sawa.
Kama utumai. Kwa kuwa dada utakuwa na hofu. Ila huyu hapa ni dada yangu anaitwa Kate. Sasa ndio wewe kwenye nikakwambia kueleza story yako.
Nashukuru kukufahamu kweli. Vipi?
Sasa kwa una kitu kuhusiana na wewe. Kwa hiyo ushauri wangu ni
Shughuli gani? Alafu umeshaanza. Alafu bado unakuwa ni mgumu sana kunielewa. Mimi nilishakwambia sihitaji kusikia kuhusu mpango wa Sharukani tena. Kwa sababu kama alinifanyia kitu cha unyama kiasi kile, siwezi kumwacha wala siwezi kumsamehe, lakini nishakwambia umeshanielewa. Kwa naomba uniache tu.
Sio hivyo.
Sitaki kuzungumzia kuhusu hayo mambo. Kama una mengine tuongee, kama hauna
Hamna, sio na roho hiyo, sio na roho hiyo, punguza jazba. Ina maana sijaweza kuja peke yangu leo nikaamua nije na dada yangu.
Swala la Sharukani mimi na imani kwamba anaweza kusamehe.
nitaanzaje tena kumwomba msamaha?
Ni swala dogo.
Amekasirika, amechukia, anitafuta sana.
Utamwomba msamaha na atakusamehe. Ila tunachoomba ni kwamba umsamehe kile ambacho kipo katika nafsi yako. Hebu jaribu kumtoa yule shetani ambaye amekutawala katika akili yako mama. Ni muda sasa wa kujipanga wewe, na sio muda tena wa kufikiria kwamba kulipiza visasi sijui hakuna. Nakuomba Queen, tafadhali.
Kweli nashukuru.
Kweli. Asante.
Nashukuru kama kweli umesamehe.
Nashukuru sana Queen.
Usijali.
Asante sana dada yangu. Tuko pamoja. Vipi, ulikuwa unaelekea wapi?
Twendeni basi.
Ah, Queen, tunakusikiliza, umetuitia nini?
Naomba mnisikilize tena. Pamoja na rafiki zangu na kakaangu tena. Nimeamua leo niwaite niwaambie tu ukweli kuhusu maisha yangu ninavyoenda kwa sasa. Najua hapa katikati nimepokea lawama nyingi sana zinazohusu Mary, kwamba nahusika na mauaji ya Mary pamoja na Liva. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii na kuomba mnisamehe, kwa sababu sikufanya hivi kwa kupenda. Nilifanya hivi kutokana na Sharukani. Sharukani ndo kasababisha mimi nifanye unyama kama huu wote.
Yaani Queen, ina maana unahusika kweli nayo mauaji?
Kiukweli mama anahusika asilimia zote na mauaji ya Mary na Liva.
Mama nakuchota. Yaani mwanangu, siku zote unaishi na mauaji humu ndani.
Ndio maana nikaamua leo niwaite niwaambie, niwaombe radhi mnisamehe kwa kitu ambacho nimekifanya.
Kwa hiyo umeua wote wawili.
Queen mwanangu, kwani uliamua kuchukua uamuzi wa namna hiyo? Kwani usingeomba ushauri kabla hapo?
Mama, haikuwa dhamira yangu. Kutokana na jinsi nilikuwa nilivyokuwa amenifanyia nikahisi kwamba ilikuwa sahihi kufanya hivyo. So moyo wangu uliahidi kulipiza kisasi kwa Sharukani.
Queen.
Mapenzi gani unayojua we mtoto wewe? Mpaka unaamua kuua?
Nisamehe mama.
Kweli rafiki yangu, kwani ukafanya hivi lakini kwani ukafanya hivi kisa mapenzi?
Kaka.
Eh? Uone umejiingiza katika hatia ambayo yani
Milango ya magereza iko wazi. Nasubiri kukumeza mwanangu Queen. Ah, Queen.
utakuwa mgeni wa nani Queen?
Mbona umeniumbua Queen mwanangu? Queen umenitia kidole cha jicho Queen. Baba Queen uko wapi? Queen, nini ulichokifanya hivi Queen?
Mama.
Ona sasa haya mambo.
Usilie mama. Usilie. Queen rafiki yangu, kwani ukafanya hivi lakini? Eh?
Haya mambo sasa hivi yameshafika kwenye vyombo vya dola. Queen, babako mdogo unamjua na wewe. Na mwezi mzima alikuwa yuko likizo. Laiti leo angekuwa papa, angekuwepo kwa muomba msamaha. Sasa una haupo. Umetuomba msamaha sisi. Ina yeye je?
Nitamwomba msamaha mama akija.
Utamwomba msamaha wapi? Saa ngapi? Unajua aliko? Baba yako mdogo askari. Baba yako mdogo askari.
Na lazima afuate sheria.
Ameanza kazi, anaenda kutana na swala kama hili, unafikiri atafanyaje?
Oh.
Atalifumbia macho. Naye ameapa mbele ya serikali ya jamhuri. Ah, mbona tutia mtihani?
Kuwa watu wawili sio kitu cha mchezo kabisa. Yaani ni tofauti na unavyofikiria wewe hapa. Huu msamaha kutuomba sisi hautakusaidia kitu chochote. Sisi tutakusamehe. Serikali je? Na hao ndugu wa watu uliowaua utawabebea wapi? Utawabebea mbeleko gani wewe? Queen.
Queen mwanangu ndo unafungwa.
Unatuomba msamaha kirahisi rahisi hivi?
Queen unafungwa mwanangu, mimi nitabaki na nani hapa Queen? Queen mimi nitabaki na nani Queen?
Unaishia jela.
Mama.
Unaishia jela Queen.
Mama.
Nabaki na nani Queen mwanangu, ndo unafungwa mwanangu.
Mama. Mama. Mama.
Yangu wewe.
Queen. Kwa tunakuuliza unasema Shokani ni chizi. Leo hii Shokani ni mzima, wewe sasa unafika katika yani mahali pabaya.
Na roho ya uuaji Queen umeitoa wapi?
Tutafanya nini sasa?
Roho ya uuaji umeitoa wapi we mtoto?
Ujasiri huu. Huu ujasiri huu.
Queen sijakulea hivyo mimi. Sijakulea hivyo Queen. Aliyekushawishi wewe ni nani? Kama kuna mtu aliyekushawishi sema.
Amshawishi nani mama? Ni basi roho ya shetani.
Akili yake tu ikapata wapi haya mambo?
Roho ya kishetani mama. Nikumwombea.
Eh, Mola wangu we. Baba Queen uko wapi Baba Queen? Baba Queen njoo nisaidie Baba Queen.
Haina haja kulia mama.
Mama.
Haina haja kulia.
Nimefanya nini mimi jamani?
Haina haja kulia nasema.
Mtoto wenyewe ndio huyu huyu kajicho.
Sawa sawa, tunakueleza sawa.
Leo unaenda magereza.
Kwa makosa kama haya kweli mama ni yani lazima aende, yani lazima aende jela. Ni lazima ataenda.
Hapo msamaha utapata.
Itakuwaje?
Hata sisi tukikusamehe ndio tutakusamehe. Serikali itakusamehe pia.
Yako wapi malengo yako Queen? Naenda kuishia jela. Queen rafiki yangu, Queen. Yako wapi malengo yako Queen? Malengo yako yanaenda kuishia jela.
Chuo kiko wapi sasa? Hapo ndio chuo.
Mdogo.
Shemeji.
Habari za saizi. Nafikiri mnatufahamu na baba yenu mdogo mnamfahamu. Sisi ni maafisa wa polisi, tunatoka kituo cha kati. Kwa matukio aliyofanya binti yenu Queen, yuko chini ya ulinzi kuanzia sasa hivi.
Nilisema kwamba ngoma aliyoanza kuicheza ataimaliza mwenyewe.
Baba mdogo.
Shemeji msamehe, shemeji.
Hatutaki kuhusika na baba
mdogo.
Shemeji msamehe.
Tulia.
Shemeji mwanao, shemeji. Msamehe shemeji.
Mdogo.
Shemeji msamehe
Inuka. Inuka, inuka.
Shemeji msamehe.
Amehitaji kucheza ngoma yeye mwenyewe mpaka imalize.
Afande msamehe mwanangu.
Wewe mama, wewe chef, wewe mama, hebu sogea
tafadhali.
Afande msamehe mwanangu.
Mama waache, Waache mama.
Wewe mwache.
Afande.
Inuka, inuka.
Msamehe shemeji.
Nilishasema kwamba hii ngoma ameanza kuicheza atapaswa aimalize yeye mwenyewe.
Shemeji mwanao, shemeji.
Mama,
Kweli mwanangu.
Mama rudi, mama rudi. Mama waache. Waache mama.
Kweli nataka mwanangu.
Kweli rafiki yangu.
Kweli. Kweli mwanangu, kweli. Kweli unataka mwanangu, kweli unaniacha kweli. Shemeji mwache.
Huruma shemeji.
Mama usilie.
Shemeji kwa na huruma.
Nyamaza mama.
Kwani mwanangu unaondoka mwanangu.
Mungu atamsaidia tu mama.
Shemeji, shemeji msamehe mwanao huyo shemeji. Shemeji mwanao huyo ameshatubu.
Mama mambo ya dawa.
Shemeji msamehe jamani kweli. Kweli mwanangu.
Mimi sihusiki.
Please, hebu sogea.
Mimi sihusiki kwa chochote hapo.
Sogea, sogea. Sogea, sogea.
Afande. Mimi sihusiki kwenye lolote hapo mimi.
Uhusiki eh? Tutaenda kujua mbele ya safari.
Lakini mimi sijui kitu sasa mnifunga sababu gani?
Sogea, sogea.
Kweli mwanangu Sharukani.
Hii ni surprise ya msamaha wako.
Lakini Sharukani, mimi tulikuwa tushazungumza tumemaliza.
Tuliyamaliza tu kwa maneno ya mdomo, lakini katika moyo wangu
Na mlimaliza na Sharukani si sheria. Okay.
Sharukani Mungu nipeleka polisi gerezani mimi.
Sio mimi, ni wewe na huyo hapo ndio mnaenda polisi kwa sababu nyie ndio mlikaa.
Okay, geuka geuka twende.
Usinilaumu mimi, laumu nafsi yako.